Yesu. Wakati alipozama kamwita Yesu, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Petero wa Simoni akijaribu kupita juu ya maji wakati alipozama we wakati alipozama we wakati alipozama Petero wa Simoni.
Tuwe wima. Karibu ndugu Benja, tufungue ibada kwa maombi. Amen.
Tuombe. Asante Abulamaka tata mukati kobe bana batwingumba mwikana wabikambo nologero batwa tata makulu mali mukuchwa ate iya na machumba ingwete nlango wabukulwa. Obivyo tata wana obukulwa tulo mwingwete wabukulilwa ine na dada na unge. Ntukalushi muchwa yaye abishili bitumba byobe.
Amen.
Bishi muchulola ano bao uchwa bakelwa.
Na mauta mane malo suku elwa ole mbocho Aroni. Asante abulamanga tata wantwele cha masana. Ube wantwe mokele manyonya. Wikile lilela bobe bana. Utukakile tata utwibulile. Ibulila bobe bana ba achwa na swakilwa na michiko. Isa chibwe. Uchwe tata tukuke anye. Tata bobe bana betu bana bose ba achina bandume behingulunge bake anya ube. Bale mumuchwe lumbaka lwa lwobe. Tata undangenu le mubuchi bwa china la Ibilisi. Ukyo tata ashingo bana muchunge netu.
Amen.
Wala oswakilwa tata mbalanga senge mubeziki. Lumbaka lwa tata lwa china le mwana ege. Tatuna una libwe tata mabe masake. Tatuna una matatizo mau matu bibi betwa kona tata be program. Walu be ekyo program no be mwana abuchwe Yesu Kristo atusu ya mishete bitule musengi oo. Tata bya lusengi bo be mwana lo bakanyibwa bibyo bibyo tata wanatenda bose washike anyube ebo bangu itana lubakalo. Asante hapo na manga tata otohoye mitima yatu naswakilwa tumuchwe twatenda wana achi lubunda kabisa etibyaluta Yakobo na shishulu ule mumbaka lwa tata shina bana ungwe na obo kwetu ole bikomba kombwa nike na unge wose tata byawezekana chwana muungwe ni tata shiye nunge abe na ungwe tata karibu ba mchunge netu masungu mose mami ima uwa mami bimono michwe mungana china la Yesu Kristo shetani chose cha masungu chishi batube. Asante tata tatuna bashiuna bya manga kwanza tatukiomba tukiomba na maosa mungana china la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Shalom wana na binti za Mungu.
Amen.
Twende na chorus yetu. Mimi ni chombo cha Bwana, ndani yangu muna amani. Mimi ni chombo cha Bwana, cha Bwana, ndani yangu muna amani. Mimi ni chombo cha Bwana, cha Bwana. Oh, mimi ni chombo cha Bwana wangu. Yo, mimi ni chombo cha Bwana, cha Bwana wangu. Yo, mimi ni chombo Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale. Amen.
Amen.
Atawale, atawale, mwambie Yesu.
Lobonga e ibaka ikechuha baba bashiye ibaka ikechuha obatata bose bashiye ibaka ikechuha batata bashiye ibaka ikechuha baba baka bose bashiye ibaka ikechuha baba baka bashiye ibaka ikechuha baambi bose bashiye ibaka ikechuha baambi bashiye ibaka ikechuha baba bashiye ibaka ikechuha baba bashiye ibaka ikechuha. Amen.
Bashiyeme.
Baba yetu Mungu mwenye rehema, Yesu Kristo, tunasema tena asante kwa kuwa umesha tena kutuwashilisha mahali hapa, kwa sababu ikiwa tumefika hapa si kwa nguvu zetu wenyewe, lakini ni kwa neema na upendo na fadhili zako Bwana. Tulikuja hapa si kwa lengo lingine, lakini kwa ajili ya kuweza kulitukuza jina la Yesu Kristo. Na ikiwa tumefika hapa Bwana, tumefika tukiwa wenye mahitaji nyingi, tukiwa wenye shida nyingi, na ndio maana Bwana tulikuja kwa ajili ya kuweza kuitikia mwito ambao Bwana wetu Yesu Kristo aliweza kutualika. Alisema ya kwamba njoni kwangu nyote wasumbukao na wenye mizigo mizito, nami nitaweza kuwapumzisha. Nasi Bwana tulikuja katika lengo hiyo. Wandugu zangu, wadada zangu wana shida mbalimbali, hata na mimi Bwana nina shida mbalimbali, na hakuna yeyote yule ambaye anayeweza kujibu shida hizo isipokuwa wewe Yesu Kristo. Ulisema na shida zetu ziweze kujulikana mbele zako, lakini wewe Bwana ukasema tena ya kwamba unazijua hata siri za mioyo yetu, unajua hata hesabu za nywele zetu. Kwa hiyo Bwana, tunaomba uweze kugusa kila mmoja wetu katika siku ya leo, kwa sababu hatukukuja tu kwa ajili ya kuweza kupitisha siku ipite bure. Bwana, uguse kila mmoja wetu katika shida zake mbalimbali, shida za kiroho, shida za siri, shida zinazojulikana. Bwana, acha zote ziweze kujibiwa katika jina lako Yesu Kristo. Tunakuletea pia kapu la sadaka na zaka ambazo wana na binti zako waliweza kubarikiwa na wewe Bwana, tukiomba uweze kuzibariki Mungu mtakatifu. Wabariki mahali ambapo walitoa Mfalme, kwa sababu hilo ni neno lako, na ulisema neno lako haliwezi likarudia kabla bado halijaweza kutenda kazi yake. Kwa hiyo dhihirisha neno lako sasa Mfalme, waweze kuona wakibarikiwa na wewe, hata waweze kushangaa, ili kwamba siku nyingine waweze kukuletea tena utukufu mbele zako. Zaidi sana tunaliweka neno lako miongoni mwako Bwana, tukiomba liweze kubarikiwa na wewe Mfalme, liweze kupakwa mafuta na wewe Yesu Kristo, ili tutoke hapa kila mmoja wetu ameweza kupata tiba, kwa sababu hakuna tiba yoyote ambayo tunaopata katika hali ya kiroho isipokuwa neno lako. Utusaidie Mungu mtakatifu, na uweze kuwa pamoja nasi katika yote. Ibada yote tunaikabidhi mikononi mwako kuanzia mwanzo hadi mwisho, tukiomba wewe mwenyewe uweze kuchukua control ya kila chochote ambacho kitakachotendeka katika jengo hili. Tunamfukuza shetani katika jina la Yesu Kristo asiweze kumiliki hata nafasi hii, kwa maana umetupatia mamlaka hayo, ukasema ya kwamba tumkimbize naye ataweza kutukimbia.
Nasi tunamkimbiza mahali hapa pepo zote za distraction, pepo zote za usingizi, pepo zozote zile ambazo zinazoweza kuzuia tusiweze kulisikia neno lako. Tunasema asante kwa hiyo Mfalme, tunaamini kwamba mtakwenda kuwasilika mahali hapa, ni katika utukufu wa jina lako Yesu Kristo, tukiomba na kushukuru hivyo, amen.
Twende na wimbo wa kukaribisha neno 108. Twende na 108. Mwimbaji wa tenzi za Roho. Mpendao Bwana ije raha yenu, imbeni nyimbo za sifa, imbeni nyimbo za sifa, ibada yenu. Twenenda sayo ndio wimbo tutatuletea message. Mpendao Bwana uje raha yenu, imbeni nyimbo za, imbeni nyimbo za kwa ibada yenu. Twenenda, twenenda sayo, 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 twenenda, twenenda sayo, sayo, twenenda, sayo,
Amen. Tuinamishe vichwa kwa ajili ya maombi. Baba mtakatifu wetu Yesu Kristo, ulisema tukuombe kila muda, kila dakika, tunapaswa kuwa katika hali ya kuomba wewe. Uturumie makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea. Usitie katika vishawishi, lakini utuokoe katika ule mwovu. Tunaamini ni wewe ndiye Mungu, umetuandalia mji ambapo watakatifu waliooshwa kwa damu yako watakaa humo. Hakutakuwepo na magonjwa, hakuna taabu, hakuna majaribu, hakuna njala, hakuna shida, hakuna vimbunga, hakuna jua kali, hakuna snow, hakuna baridi, hakuna hali yote mbaya, hata watoto wa kuumana hawako. Baba, tutaishi pamoja na simba, tutaishi pamoja na chui, tutakuwa katika umilele pamoja na wewe. Na siku hiyo haiko mbali sana, maana iko karibu sana. Baba, tunaamini hiyo itakuwa vile, maana ndio maana tuko hapa, kwa sababu tunaamini yote iliyoyasema katika Biblia kwamba ni kweli. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yako hayatapita. Bariki mioyo ambayo imekwisha kufika hapa kwa ajili ya maandalizi. Tuko hapa kwa ajili ya kupata semina ya kuweza kutusaidia. Utusamee katika yote tuliyofanya katika mchana na usiku. Bariki ibada yetu ya leo mwanzo na mwisho. Utakumbuka na wandugu walio katika safari. Baba, umkumbuke ndugu Pokea, mlinde na shida zote za njiani, katika jina la Yesu, amen. Mungu awabariki sana. Ndugu yetu Pokea amesafiri, ameniambia kwamba amefika pale Indiana. Kwa hiyo mtamkumbuka kwa maombi, akaende akarejee vizuri. Mungu awabariki sana. Tutasimama kwa ajili ya kusoma neno la Mungu. Waebrania sura yake ya 11, Hebrew 11, Waebrania 11 na mstari ule wa kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Amen. Baba, tubariki kwa haya, utukuze kuwa na imani thabiti kwamba wewe ni Mungu, unaweza kufanya hata kisichowezekana. Una uwezo wa kuponya kansa ambao waganga wote wanakimbia. Una uwezo wa kubadilisha mtu aliyekuwa baraka akawa mtakatifu. Una uwezo wa kubadilisha umbo. Unaweza kufanya yote kulingana na mapenzi yako. Katika jina la Yesu, amen. Amina. Tutakuwa na ule ujumbe wetu kuhusu Bwana tufundishe kuomba. Amina. Natarajia siku zako mbeleni tutakuwa na mambo makubwa ambayo Mungu ataweza kutusaidia. Amina. Ndio maana nimeleta hili somo ili, amina, tuweze kuwa na imani ya kufanya vitu. Amen.
Haleluya. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yasiyoonekana. Ni Kiswahili.
Faith is having hope in things that you can see.
Nisema imani ni kuwa na uhakika wa mambo yasiyoonekana.
Faith is having hope in things that you can see.
Ni kama tu vile mtu anakupatia unga
It's like a person give you the
ole kukupatia ugali,
flour instead of giving you fufu.
kwa sababu akipatia unga tayari amekupatia ugali,
If he give you the flour, so it's already give you the fufu.
lakini ugali hauoni na macho, unaona unga.
But you can't see the fufu. You see the flour.
Sasa imani
So faith,
ni kitu kenye hauoni, hauwezi ukakiona na macho, lakini kipo.
the thing that you don't see, you can't see by your eyes, but it exists.
Mnaelewa pale?
Yes.
Kama hivi tu.
Like,
Amina.
amen.
Nafikiri mambo mengi tunayafanya kwa imani,
See, a lot of things you are doing by faith.
kwa maana yake hatuyaoni wakati tuko tunayafanya, lakini tunakuwa tunatarajia kwamba yatakuwa vile kulingana jinsi
So it means that we don't see when we but we hope should be that according that we need them to go.
tulitaka yaende.
We are.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Imani ni kuwa na uhakika ya mambo usiyoyaona kwamba yapo, lakini huwezi kuyaona kwa sasa, lakini utayaona kwa baadaye.
Faith is having hope of things that you don't see, but you can't see them right now. But you see them later.
Ndio imani.
That's faith.
Naweza nikafika sehemu, kuna sehemu fulani ukiwa unaenda kule kupado,
I can go somewhere. Somewhere when you go there, Padu,
ukishuka Walmart pale
when you go Walmart there,
kuna gas station moja iko hivi, sijui mnapaona kama kwenda kule kupado.
there is a gas station.
Sasa kabla hujafika kwenye gas station
If you don't get left on gas station,
hapa hivi, kuna sehemu kuna kwa msalaba wa mtu mwenyewe, sijui alifia pale kwenye kichuma hivi fulani.
so there is a cross. Somebody had an accident here.
Sasa kwenye lile bonde pale,
So in that valley right there,
tukipita pale, nikiona kale kabonde naona tomate nyingi sana pale.
when you pass there, when I see that valley place, I see a lot of tomatoes.
Siku nyingine mwingine akanikubalia akasema hapa kuna nyanya nyingi.
Another day, another person said this, we can get a lot of tomatoes.
Si vile mgoa. Ukiwa mkulima ukipafika utaona jinsi kanapendeza, kuna kamshima kako pale, kamai na kabonde kamkunoga vizuri.
If you are the farmer, you get there. See how it looks, and there is a small canoe, then see the good place to raise tomatoes.
Unaona matomate matenga. Sasa hizo matenga siko hapo unaziona na macho,
And it doesn't mean like those tomatoes you see by eyes, but it's there.
lakini siko pale. Maana ukisema ulime utapata hizo matenga.
If you farm there, you find it.
Kwa hiyo imani ni vitu vyenye hauoni lakini vipo.
So the faith is something that you don't see, but it exists.
Ndio maana unapokuwa unaomba, unaomba Mungu akupatie kitu kenye hauoni lakini kipo.
But when you pray, so you ask God to give you something that you don't see, but that thing is there.
Amina.
Amen.
Mungu, naomba unisaidie nipate kazi.
God, I want you to help me. I want to find a job.
Unaomba Mungu akusaidie upate kazi kwa sababu kazi zipo.
You ask God to help you to get a job because jobs are there.
Lakini ile kazi ambayo Mungu atakupatia ndio wewe haujui.
But that job God will give to you, you don't know.
Maanake lakini kazi yenyewe unaomba ipo.
But the job that you're asking for is there.
Haleluya.
Amen.
Sasa kuna mara ile kazi ambayo unayoiomba sasa inaweza ikaja wewe ukaanza kuikemea.
Now, sometimes the job that you asking comes and you blame, that's a problem.
Ndio shida sisi wanadamu. Tunaweza tukaomba kitu kikaja, lakini tukakiita tena shetani.
You can ask something, that thing comes, but we call it devil.
Unaomba Mungu kazi,
So you ask God to get a job.
Mungu anasikia maombi yako, anakupatia kazi ya kuosha kule kumavyo.
God answer your prayers and give you the job, or to clean toilets.
Wewe kwenda tu mara yako ya kwanza kuona uchafu ya mavi na mikoyo, unasema ah, kazi gani hii?
When you go there for the first time, see the dirty, the shit and urine, and say, oh no, which kind of job is this?
Unasema kama uliombaka Mungu akupatie kazi, na Mungu ndio kazi anakupatia hiyo.
You forget if you ask God to give you the job, and that's the job God gives to you.
Amina,
Amen.
haleluya.
Amen.
Na unapokuwa unaomba,
And when you pray,
Kitu cha kwanza cha kujilinda nacho
First thing to be aware of is this.
ni hiki: unapaswa kuhakikisha ndani ya moyo wako hakuna kitu kinachokuhukumu.
You have to make sure in your heart there is nothing blaming you, there's nothing condemning you.
Ukiwa vile wewe na Petro ni sawasawa,
If you like that, you and Peter, you're the same.
maana neno lile ambalo Petro alikuwa nalo ndilo ambalo na wewe unalo.
Because that word Peter had is the same word you have also.
Amina.
Amen.
Ndio maana mbele ya kuomba hakikisha hakuna kitu kinakusonga na kukulaumu.
That's why before praying, make sure there is nothing condemn you in your heart.
Biblia inasema utakuwa na ujasiri, maana kenyewe utaomba utakipata, maana ni neno.
The Bible says you're going to be brave. Everything that you pray, everything that you ask, you're going to get it because the word. Amen.
Amina.
Amen.
Hao wanaofufua wafu, hao wanaoponya makansa ni watu kama vile sisi.
Those who resurrection those who heal the cancer, are the people like we are.
Ni imani, ni kuwa ndani yako hakuna kinachokuhukumu.
Just only faith. Inside you, there is nothing condemned.
Unakuwa unasimama kwenye neno la Mungu, ni kujiamini.
You stand on the word of God. You have to trust yourself.
Amina, amina,
Amen, amen.
amina, amina.
Amen.
Joueur yoyote wa kabumbu anapaswa kwanza kujiamini.
All the soccer player, so you have to trust yourself.
Haleluya,
Amen.
amina.
Amen.
Hata ukiwa mwalimu, hata uwe nani, ukiwa na huduma fulani unapaswa kwanza kujiamini, hata uko kafupi kakulingana hapa.
So even you are a teacher, whoever you are, if you have a ministry, you have to believe it. Even you are short, even you are short like this.
Kama hujiamini, mtu yoyote atakutisha, utakimbia, maana haujiamini.
If you don't believe in yourself, any person will test you and you're going to run because you don't believe in yourself.
Amina.
Amen.
Hao manabii hao unaowasikia
Those people, prophets, those you heard about,
si kwamba
it's not like
ni Mungu wa ajabu ambao wao wanakuzidi ambao sisi tuko nao.
God they had instead the one we have.
Swala la imani ni kujiamini.
Faith, you have to believe in yourself,
Wewe uko nani?
who you are.
Unajua mkabumbu, mtu anapokuwa meilleur joueur,
When you are a good player soccer,
anaiweka kwanza yeye, anaiweka mimi niko meilleur joueur.
you know, first, you know that so I am the great player.
Si kwamba wewe unamwambia kwa meilleur joueur kwamba yeye hajui.
Not like you telling him to be a good.
Yeye anajua mie nikicheza mwele mechi nitafunga,
You know him. So when I play that match, I will get, I will win.
na kweli atafunga, maana yeye muyeye anajiamini.
Amen, amen. Because in him, he trusts himself or he believes in himself.
Amina.
Amen.
Usipojiamini hakuna kenye utafanya.
If you don't trust yourself, you can't bring nothing.
Haleluya.
Amen.
Hakuna kuogopa.
Don't be afraid.
Hawaogopaki unapojiamini.
You can't be afraid when you trust yourself.
Si kwa sababu kumekuja hiki ndio atakimbia, hapana.
It's not because I'm coming here to that.
Yeye anajua hata mulete timu ya wapi, mie nikiwa namba 10 nitafunga.
Even what the team you're going to bring out, I will win.
Kujiamini.
Trust in yourself.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa nini ujiamini?
Why you must trust in yourself?
Neno la Mungu ndio limekupatia maneno. Yesu alisema nini?
The word of God give you the word. What Jesus, when they catch you,
Bakiwakamata, mkipata matatizo juu yangu,
you have a problem because of me,
msiwazewaze mtasema nini.
don't think what you're going to say.
Mie nitakupatia ya kusema.
I will give you what to say.
Kwa hiyo unakuwa hauogopi mbele ya mtu yoyote.
So either you're not afraid in front of any person.
Pana kukamata. Kwa nini uko na ubiri?
Why are you preaching?
Kwa nini ulikuja hapa kuhubiri?
Why are you coming here to preach?
Unasikia kama maneno ya kujibu haona.
So you say, you don't have word to answer.
Lakini neno limesha kuambia kwamba usiogope, ujiamini tu.
But the word tell you, don't be afraid.
Mungu atakupatia yale ya kusema na watakuachilia.
Just trust yourself. God will give you what to say. They're gonna leave you alone.
Kujiamini.
Just trust yourself.
Haleluya.
Amen.
Siku moja nilikuwa natoka wapi?
One day,
Nilikuwa natoka Kasulu. Yes, nafikiri. Nilikuwa nimeenda bila kibali. Kasulu Mugombe. Nilikuwa naenda bila kibali.
so I didn't have it.
Tunajua kule kutoka mkambi kibali.
Didn't have it.
Kwenda kuzile soko za pale karibu karibu Kasheshe. Sasa inabidi upite pale kugeti pale.
So you have to cross the gate.
Unabidi pite pale kugeti pale.
Now you have to cross the gate.
Sasa kila mtu anapita pale anaenda kuripoti pale.
Every person pass there to go to make a report.
Sasa mimi nikafika
So it's my turn.
pale mbele ya polisi.
When I get there in front of the police, where are you coming from?
Unatoka wapi? Natoka Mgombe.
I'm from Gombe.
Una kibali? Nikasema hapana.
Do you have an ID? No.
Oh. Polisi akataka kuleta ujanja, aanze kuniintimidate.
So the police tried to,
Mimi nikamwambia polisi, wengi wamepita hapa wanakudanganya
I told the police, a lot of people, they pass here, they lie to you, and you leave them.
na unawaachilia. Sasa mimi nimekwambia ukweli, kwa nini unifunge?
I tell you the truth. Why do you wanna lock me down?
Aliniachilia kabla, naenda zako.
Just let go.
Kwa hiyo hali zozote zile Mungu atakupatia la kusema na litakusaidia.
In all situations, God will give you something to say, and that will help you.
Ndio maana unapoanza kuona tatizo linakuja, ukianza kuweka uongo mbele ndio ukusaidie, unakuwa umeanguka.
So that's why when you see the problem come, and you put the lie to help you, you will fail.
Biblia inasema Mungu atakupatia maneno ya kusema na itakusaidia, usiogope, inatoka kwa Mungu.
The Bible says God will give you the word to say. That will help you. Don't be afraid. That come from God.
Amen, amen.
Amen.
Tuamini Mungu kwamba anaweza.
We have to believe in God. That's He is Almighty.
Wakati mmoja nilikuwa natoka wapi?
So one day, where I was coming from,
Nilikuwa natoka Lugufu
I was coming from Lugufu.
mu miaka 2000 hivi.
So in 2000s,
Ilikuwa ni ngumu sana mwayo miaka frere kutoka mkambi.
it was very hard, brother, to get out of country.
Yaani basungusungu, bamgambo walikuwa wanashika watu wa ajabu wa zile njia.
So the police, they catch me.
Na wakati huo baiskeli ilikuwa inalipa taxi.
And even the bicycle paid taxes.
Unakumbuka kweli? Na baiskeli ilikuwa inalipa taxi, kodi.
So even the bicycle paid taxes.
Watu walikuwa wanashikwa sana Kasulu sana.
People catch more.
Nilitoka Lugufu naenda Muyovozi, sijui Muyovozi ni wapi.
So I get from the Lugufu, go to Muyovozi, and I don't know what is Muyovozi is.
Amina.
Wow.
Sina kibali.
I don't have ID.
Bandugu na badada, tunapaswa kuamini Mungu kwamba anaweza.
Brothers and sisters, we have to believe God is Almighty.
Nilifika pale kwenye geti, nilikuwa na ujumbe unaitwa Tazama Aliko Yesu mumikono.
I get on the gate. I had a message. Look at Jesus.
Brochure, Tazama Aliko Yesu.
The brother. Look at Jesus.
Ndio kilikuwa kitabu nilikuwa nabeba hapa.
That was the book that I took.
Taxi velo akaniambia, ananishusha nyuma ya ile mtamba kwamba nitoke pale niende kuripoti wapi?
So the bicycle driver. So
Kukituo, ananisubiria pale.
he's waiting.
Kwa sababu wao walikuwa na ile access ya kwenda kuchukua watu, lakini watu waende kuripoti wapi?
Yeah. You had access that the people you have to report.
Polisi. Na polisi iko pale, unapita pale na kuona kwenye geti yao.
And the police is there standing there to see you.
Nilikuwa na jumbe, Tazama Aliko Yesu.
I had a message called Look at Jesus.
Na hiyo ilinisaidia njia yote niliyokuwa.
That helped me all my way.
Bafrara wazee,
Brothers and sisters,
nilipita pale kale kanjia ka watu pale, kunakuwa ya gari inaminuka hivi.
pass there.
Nikapita pale. Sikuenda kwa polisi.
I didn't go to police.
Nilipita hivi.
I just went past.
Polisi alikuwa pale mlango.
And the police was there.
Nikafika mpaka pale, nikapanda kwa baiskeli.
I rode the bicycle.
Akaniuliza, walikuita?
He told me, did they call you?
Nikasema hakuna mwenye aliniita.
No, nobody called me.
Nikapanda baiskeli nikaenda mpaka nyumba.
I rode a bicycle and I go home.
Amina, amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Imani ni kujiamini kwamba mimi niko na Mungu.
Faith. You have to trust in yourself. Say, I am with God.
Hakuna kitakachoweza kusimama mbele yangu.
Nothing should stand against me.
Ukiwa hivyo basi kitawezekana.
If it's that, everything will be possible.
Na ndani yako kusiwe kitu cha kukulaumu hata hiki.
In you, nothing to condemn.
Una imani mwaka kabambe sana.
You have great faith. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Yesu alisema,
Jesus said,
kazi nizifanyazo mimi na ninyi mtazifanya, na kubwa kuzidi hizi mtazifanya.
works that I do, you're going to do also. Even more than this you're going to do.
Anaambia wanani? Anaambia sisi.
So I taught us, And he said, all the signs will follow those who believe.
ishara hizi zitaambatana na wanaoamini.
Amen, amen.
Anaambia wanani?
Who is he told?
Wale wanaosema wanaamini, si ndio sie?
Those who believe that I should be afraid.
Tutaogopa sasa tena nini?
Amen.
Amen.
Afre.
Brother,
Kama wewe ndio uko na kalamu na unajua wewe ndio unapana mapassport
if you have the pen, and you know the one who give the passport,
na maombi inakuya ya kuandikia passport, sasa kukamata kalamu na kusinyia inakuomba nini?
and the prayers are the asking help the request, you have to get a pen and sign. That's right.
Eh? Wewe umeambiliwa, nakupa mamlaka, kenye utafunga hapa duniani kitafungwa mbinguni, na kenye utafungua kitafunguliwa na kule.
They told you, I give you the authority. Whatever you close here in earth, will be closed in heaven. The one you open on earth will be open to heaven.
Unaogopa tena nini?
Why are you afraid? Oh my.
Na Biblia inasema problemu kubwa yetu ni moya, tuko na woga, tunaogopa
The prophet said the problem is only one. We are afraid. We are afraid. We are afraid.
Nzambe tole na.
boga.
Fear.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Tuko na woga
We are afraid.
na jinsi tunavyoishi sisi ndio inatuletea shida.
And the one we feel that bring the problem, brother, the prophet said, they all Christians and us, we look at different.
Lakini frere, na Biblia anasema Wakristo wa zamani na sisi waangalie tofauti, waangalie tofauti ya wao na sie, ili haleluya, sina haleluya.
Look the different from them to us.
Kwa Yesu atakuja kuchukua kanisa lenye halina nguvu.
Amen. Jesus couldn't come bring the get a church which doesn't have power.
Mnafikiri kunyakuliwa ni jambo la kidogo?
Do you think to be caught up is just easy?
Mlozi anaamini bulozi yake
A witch trust in his witchness.
na anamwamini kweli utamsaidia, na kweli anawanga, anaingia mnyumba bila mtu kujua.
Believe that we have oh, where a person without knowing that.
Rafiki anatembesha nini?
So do you think what he uses?
Ni majani na maneno
It's only words and some things, and evocated the spirit.
na kuevoke masprit.
Do you think?
Unafikiri balozi anakuokoka na masashe ya madawa madawa?
So which they have some bags of medicine, no?
Hamna. Utaishi naye hutamwanika na majani, lakini ni mlozi hatari fe.
So you're gonna live with him, you're not gonna see anything, but it's a witch.
Jana hiyo nikiomba sala hii Maimuna atafika hapo,
He knows if I pray this, Maimuna should come here. Yes, sir.
na Maimuna kuzima anamjua kwamba niko na mmoja kwa Bowling Green.
And Maimuna, no, I have somebody is in Bowling.
Amina.
Ndio Baba. Amen.
Na hana woga, anaweza kuambia omamumina nano wike ino
He's not afraid. He can tell you, pray with me. Do you know me?
lala mwana
Look at this child.
Kitu kikajasta.
si sasa ambao ndio Wakristo wenye kuwa na Roho Mtakatifu, wenye kuamini Mungu,
What about us? We are Christians. And we have a Holy Spirit. Those who believe God. Amen.
tusije na imani na balozi.
So we don't have a faith like witches.
Le tout puissant. Ah.
Amina, amina, amina.
Amen. Amen, amen, amen.
Haleluya,
Amen.
amen, amen.
Amen.
Katika ujumbe imani kamilifu,
In the message, the perfect, the fifth
karatasi ya 12, paragrafu 77,
page and paragraph 77.
73 samahani. Leo ungaliweza kulinganisha Mkristo leo na hao Wakristo wa zamani za kale,
Oh, so you should compare Christians today and those other Christians.
jinsi hao mitume walivyotembea katika uwezo wa Roho, wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
How those disciples walk in the power of the Spirit and lead by the Holy Spirit.
Mfungwa tu, kama nilivyohubiri usiku uliopita, mfungwa kwa neno na mapenzi ya Mungu.
I preached last night.
Wao walikuwa maprisonier.
We are prisoner of the world. Amen.
Ndio tofauti ya sisi na wao.
That's where we are different.
Wao walikuwa wafungwa.
They were prisoners.
Wao walikuwa wamefungwa na neno.
They were prisoners of the world.
Akifika kwako frere ni neno.
When it comes to you, brother, it's only word. Amen.
Akienda kwa Roe ni neno.
When he went to way, just only the word.
Akienda kwa dada ni neno.
If you went to the sister's house, just only word.
Yaani wao neno ilikuwa kama vile ugonjwa.
Like the word was like sickness.
Ndio watu walolishile.
Like people, it was crazy. I mean, what is that?
Wewe hawezi tena ongea vitu vingine.
You can't say anything.
Ni neno tu.
It's only word. Amen.
Sasa angalia sasa sisi.
Look about us.
Ukienda kwa frere Bonane unaanza kumsema Roe.
When you go to Brother Bonana's house, you talk about where?
Wajikamba Roe.
You start talking about where?
Abe olete bila Roe la kokoti ke uneo yani.
Yeah, well, yeah.
Olata yere olosene na koti. Hiyo ndio tofauti ya sisi na wenzetu.
That's the difference between us with them.
Amen.
Amen.
Batu yuko natoka bakifika patu pale nje pale ibada na hii banaanza kushwana pale pale.
People, they get out. When they get only out of the church, and they start being talking bad about others.
Eno mienda ya online yeno.
So these are online words speaking from the word of God.
Hao ndio wanatoka kwenye neno la Mungu. Hiyo ndio tofauti ya sisi na wenzetu.
That's different between us with others.
Sasa tutaenda mbinguni mnamna gani? Kwa mikono ile.
How should you go to heaven in that such matter?
Wenzetu ilikuwa neno kwenda mbele.
So others was word to word.
Walikuwa wakali sana.
They were so angry.
Walipenda Mungu sana kuzidi vingine vyote.
They loved God more than everything.
Mungu kwanza.
God first.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ikana na mpagani ukaongea habari nyingine, ukaacha habari ya Yesu, ukasema kwani unampenda wewe mwenzako.
How you can stay with the unbeliever and talk other words and leave the word of God and say that you love the person, you love your friend.
Mko mnaongea nini? Nyinyi mniambie.
What are you talking about? Tell me.
Mimi nilikuwa naambia wa moyo kule kupanda. Nyinyi wenyewe mnajiletea matatizo.
I told someone to bring the problem yourself.
Wewe unafika mbele ya mtu, olea kwanza neno la Mungu, wewe unaanza vyako.
You know, you go in front of person. Instead of starting the word of God, you start your things.
Ile manguo, ile manini itakupeleka mbali. Utaanza kuteta watu.
That will take you away. You're going to start talking about the people.
Wanjalo kambo, wanjikamba.
You're going to start talking about the people.
Ni habari yako yenyewe unaleta.
By your news that you bring, that will bring problem for you.
Ndio itakuletea shida huko mbele. Ndio itakufanya uanze kutetana.
Then are you going to start talking about other people?
Mitume walikuwa wa prisonnier, walikuwa wafungwa wa neno.
Disciples, they were prisoners. They were prisoners of the world.
Yaani walikuwa bakoloni, walikuwa wametawaliwa na neno tu.
They were slaves by the world.
Akifika kwako jambo habari nzuri, anakutafuta mpaka aone kwenye ataanzia neno tu.
When it came to you, how are you doing? Start searching you until where you're going to start talking the word of God.
Mwambie vile alembea Mungu, Mungu atusaidia, Mungu alomolo kabisa.
God is great.
Ile kwa Mungu iko tena tena kwa wiki wewe.
So do you know the God you're talking about?
Anaanza vile.
Start.
Na mwanza hiyo hiyo wiki anje ni tusome bila bwana.
What are you going to do?
Baita sasa ole Mungu tuvumilie na wase. Umusimbati mangotena ya mpera bobo. Tonjika bana bobo. Atusende bwana. Tutendika bana Mungu bwana. Unaona? Lakini si hatuko vile. Hizo nguvu zitatoka wapi?
But we know that where you're going to get a power.
Mfungwa tu kama nilivyohubiri siku iliyopita.
Prisoner, as I preached last night,
Mfungwa kwa neno na mapenzi ya Mungu.
the prisoner of the word and the will of God.
Yeye hangeliondoka hadi Mungu amuondoshe.
Him. So he can't leave until God take him out.
Je, haungelitaka kuona kanisa likiinuka hivyo?
He can't leave the church.
Litainuka, litarudi.
Stay like that.
Amen.
So he will come forth and go back.
Inabidi tutoke mwa hizo hali.
We have to get out of those situations.
Inabidi tuinuke, tusimame.
We have to stand. Amen.
Muda unaenda, tuwe na imani.
Time is gone. We have to have a faith.
Eyo la foi, tuwe na imani.
We have to have a faith. Oh my God. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Tukiwa tunaongea na wewe neno la Mungu frere.
I want to talk to you about the word of God, brother.
Mie frere, nikiwa naongea neno la Mungu kulai, na kwa na sio kama nitaenda ku break.
When I talk the word of God I don't feel if I can go to pray.
Na break na kwa napendaka najisikiaga mafuta nitumike tumike mpaka jioni.
So I want to work until evening.
Neno la Mungu frere liko na mafuta ya ajabu, ya nguvu.
The word of God, brother. And God of knowledge, oh, the power of.
Nakwambia na nguvu.
Telling you the power of The lunch time.
Pima uone.
Start and you're going to see.
Ulusaka moto na biimo byapungua. Mungu amukabela maprufeni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Litainuka.
That will stand.
Amina.
Amen.
Litarudi.
That will stand and come.
Halina budi kutokea.
That must happen.
Hiyo ni kweli, halina budi, liko njiani sasa.
That's right. That's its own way.
Naamini, amen. Na Biblia inasema hili kanisa la namna hiyo liko njiani,
I believe that. This church, it's on the way. Amen.
la watu wenye kuamini, wenyewe wanajiamini wenyewe.
People believe. Those believe themselves.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Si kwamba wanakuletea mgonjwa, unaanza kamata simu, unaanza piga mtumishi.
It's not like they give you the sick. You start calling. You start calling, hey, pastor.
Ole mtwana ole mlazi utakochomba leo.
And start praying sick, you can kind of pray for him.
Yeah.
Oh, don't you trust yourself?
Haujiamini. Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Hallelujah.
Siku moja nabii alikuwa tu anakaribia kuanza kuombea wagonjwa.
One day a prophet tried praying for the sick.
Mtoto mmoja akagonjwa tu pale.
A child gets sick there.
Dada mmoja akapita naenda akaanza kumwombea.
And the sister went there and prayed for that child.
Nabii akaona kitu anamwombea.
The prophet saw that that slave is already healed.
Akasema mwache, ameshapona huyo. Hahitaji tena kuombewa.
So he doesn't need to pray again.
Ameshapona. Amen.
It's already healed. Amen.
Kujiamini.
Trust yourself.
Kwa maana neno lilimtambulisha.
Because the word
Lilimtambulisha alivyokuwa. Na neno lile lile hututambulisha sisi.
identify him. Amen. And the same word identify us.
Mnaona, mtu akinipenda atazishika amri zangu.
Amen. So if a person loves me, so he will obey my commandment.
Na kama akisema ananipenda na hazitii amri zangu,
If you say he loves me, and if he's not obeying my commandment, that's
hiyo ni zote. Yeye ni mdanganyifu na kweli hata haimo ndani yake.
he's a liar. And even the truth is not in him.
Ukisema vema, siamini yote, vema basi hivyo.
When you say right, I don't believe all. All right.
Wewe ni asiyeamini tu hivyo.
You're an unbeliever.
Kama Biblia ilisema hivyo, hiyo inafanya kweli, hiyo yatosha milele.
If the Bible said that's make the truth. That's all right forever.
Yale Biblia isemayo ni kweli.
That's what the Bible says is right.
Tazama, ambapo yeye alituambia, mkikaa ndani yangu na neno langu ndani yenu, Yohana 15.
Luke, what the time said, if you stay in me, and my word in you, John 15.
Kama mkikaa ndani yangu, mnaona, mnamwamini yeye, kaeni ndani yangu na neno langu likae ndani yenu, kisha ninyi ombeni lolote mtakalo.
If you stay in me, see, you believe in him, stay in him, and my word stay in you. Then ask whatever you want. Amen.
Ukikaa ndani ya neno na neno linakaa ndani yako,
Stay in the word. And the word stay in you.
omba kenye unapenda.
Ask whatever you want. Whatever you want to ask. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kaa tuko pamoja.
Are we together?
Usiogope.
Don't be afraid.
Acha woga.
Don't be afraid.
Ilikuwa juzi, ilikuwa nafikiri juzi.
Our day before yesterday,
Ndugu hapa na ndugu Masudi walikuwa wanashuhudiana, wanaongea gisi wa bibi yao, gisi iko ngumu kutoka Afrika kuya huku.
oh,
Unaona, sikutaka kuingia mwa ile mada. Amen, amen. Lakini hakuna kenye kiwezekani.
there's nothing impossible.
Hakuna kenye kiwezekani.
There is nothing.
Mungu ana njia pale kwenye unashindwa wewe,
God has a way. There you stop.
mwachie yeye.
Just stop there, believe him.
Wewe amini kwamba wenyewe unaomba vitakuwa na vitakuwa.
Just believe that you ask will be and that will be. Amen. Amen.
Vema.
That's all right.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen, amen.
Bibi yangu na bibi yako alikuwa témoin de Jehova wa kweli, shahidi wa Yehova, hapana ule wa kubembeleza,
My wife told you, she was a witness of Jehovah.
Wa damu.
wa damu.
Amen.
Maana mnyumba yao batemwe. Afrika.
Brother, the time I wasn't believing the message,
Wakati nilikuwa siamini ujumbe, unajua nilikuwa nikienda huko, mimi ilikuwa ni ngumu kunitoa kwa message kwa sababu nilikuwa nimeshaonja.
I was going there. That was very hard to get me out of the message.
Yeye alikuwa anaenda kwa temwe, mimi naenda mu message, naenda kusikia neno.
She was going to the witness, and I went to the message to listen to the word.
Siku moja bwana,
One day, brother,
ibada tu ya kawaida kama hii,
it's a regular service like this.
Mungu akaniambia, omba kenye unapenda chochote kile nitakupatia.
God told me, ask whatever you want, I will give to you.
Sikuomba franga, ninaomba bibi yangu amini message.
Brother, I didn't ask money. I asked my wife to believe the message. Amen.
Hakuna kenye hakiwezekani.
There's nothing possible, brother.
Toutes choses sont possibles.
All the things are possible. Amen. Amen.
Gisi niliendaka kwa mie.
That was happening. That was me.
Alikuwa ni Mungu alifanya operation ya nguvu.
That was God all the operation. Amen. Amen.
Alienda kujifungula,
So she went to birth kid.
akavunja sala, iko mtema hawezi weka damu.
Then
Macho yulu hivi anataka kufa. Mie nilikuwa sipo, nikafika siku hiyo hiyo,
you were there, and I went to the same day.
wangu akufe. Unawacha baba pre ayo weka damu. Ale
Amen.
shusha shusha shusha, bumacho bunarudia haya. Atana tena kwa batemu. Mateo kwa kidamu.
They don't have the blood when you are witness of Jehovah.
Royona kwa batemu. Lwawa.
That's all.
Twende kwa message.
Go to the message.
Mungu anajua
God knows. Amen.
multi system.
Amen. Almighty.
Nafikiri ingelikuwa iko sasa hivi angelikuwa ngani mbatemu.
Then
Sasa alikuwa temwe damu. Mumshi.
Oh my.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Kaa tuko tunaelewa.
Amen, amen, amen.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Omba kenye unapenda.
Ask whatever you want.
Labda hujakumbanaka na hiyo.
Maybe you've never get that thing.
Endelea tu.
Just continue.
Ipo siku fulani utakumbanaka nayo.
There is a day you're going to get it.
Omba kenye unapenda nitakupatia.
Ask whatever you want, I will give to you. Amen.
Neno langu likiwa ndani yenu na mimi nikiwa ndani yenu, ombeni chochote mtakacho, mkiwa mnajua kitawaendea vile na kitakuwa kenu.
My word if is in you, and I'm in you, ask whatever you want. You know, that will be the same that should be done.
Mnapenda Mungu aseme haya, hata nilili.
What you want God say? Oh my goodness. Amen. Hallelujah.
Eliya, haleluya, alijua yeye ni nabii.
Elijah, he knew he's a prophet.
Alijua yeye, mie niko nabii Eliya.
He knew I am the prophet, Elijah.
Kama kuna mvua inyeshi, ni mimi ndiye nilisema.
If the rain was not raining, I'm the one who said it.
Kwanza, haleluya.
Amen.
Nabii akisema kitu hata kiko makosa kiasi gani,
If the prophet says something, even if it's wrong,
Mungu anakuwa analazimika kwanza kukifanya.
God must complete it. Amen.
Eliya, Mungu alimwambia jitokeze sasa.
Elijah, God told him, get up,
Jitokeze wakuone. Walikuwa wanamtafuta sana, maana aliwatesa njala watu kwanza kukula wenyewe hawezi kula.
get up, that they can see you. They was looking for him. Hungry people to eat whatever they didn't eat.
Mungu akamwambia jitokeze, wewe jionyeshe kwa Ahabu kwamba mie niko hai.
God said, come out, go show them. Say, I am alive.
Mwanaume akatoka sasa,
The man get up.
yuko naenda, yuko naenda.
He's going, he's going.
Ahabu na Obadia, maana walikuwa wamekaa mukame, farasi na punda zilikuwa zinaanza kufa, wakaanza enda kutafuta wapi kuna maji ambao wanaweza kupata maji na chakula cha mifugo, wakagawana.
Ahab and Obadiah, because they were in farm, all the horse and everything was dead. They go to search where they can get water and how to feed the animals.
Kule kwenye Obadia alienda,
Where Obadiah went,
akaenda kukumbana na Eliya.
he went and found Elijah.
Jambo,
Hi.
mwangalieni.
Look at him.
Wewe huko Eliya, si mimi.
Are you not Elijah? I am the Elijah.
Wende mwambia bwana wako, mie niko Eliya, ni wewe.
Go tell your Lord, I am here. Are you Elijah?
Bameisha tuma mabarua maichi zote aupatikanaki.
Send all the mails, the letters, in all the countries.
Wewe usikaona bwana.
Where are you coming from?
Ni leo.
I am here.
Amen.
Mabi wa Mungu. Kwa sababu Obadiah alikuwa mtumishi wa Mungu kweli.
Said, because Elijah was Elijah
Alikuwa amewaficha manabii wenye Yezebeli alikuwa anaenda kuwamaliza wote.
was he
Kamwambia, sasa unasema niende kumwambia Ahabu kwamba wewe uko hai na kwamba akuya kuone.
told him, you go and tell Ahab you are alive, and he can come to look to see you.
Si wewe unaweza kuwa uko hapa?
So you should be here.
Roho akakwambia uende. Sasa nikienda kumwambia watakuwa akikosa, si watanichinja.
The Spirit to tell you to go.
Asema usiogope.
Don't be afraid.
Watu wa Roho Mtakatifu wanakuwa na uongozi wa kipekee.
They have different leaders.
Unaweza muone yuko hapa, saa nyingine haiko tena pale.
You can see him here and then he's not there.
Akaenda kumwambia Elia, ulimuona Elia?
So he went and see Elijah.
Sema ulimuona Elia?
I saw the Elijah.
Elia, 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 ule Elia.
So Elijah. He said Elijah.
Tishbe.
Ndio aliona sema na maana ya wawe.
Yes, I saw him.
Na nasema appointment mkumbane naye sehemu fulani.
And he said you're going to meet somewhere.
Hapo alienda kumuona Elia.
I went to Elijah.
Yeye kumuona akamwambia, Elia, wewe unataabisha nchi yote hivi.
Elijah.
Elia asema haiko mimi, ni wewe na miungu yako ya Baali ndio mnaweka watu kuumia hivi, watu kufa na njaa.
I know me, that's you. And your idols,
Haiko mie, ni nyie mnaleta miungu ya kigeni.
people getting hunger, that's them. So you brought the idols.
Sasa nakwambia hivi,
I'm telling you.
nenda waite watu wote wakuje, tukutanane kwenye mlima Karmeli, tuangalie kati ya Mungu wao na Mungu wangu nani ni Mungu.
Go and call all the people to come. So we can meet on Mount Carmel. Between your God and my God, who is God?
Elia kusema vile si kwamba alikuwa anajifanyizisha, alijua mimi niko nabii, niko nani?
He said that he knew that I am the prophet. He knew
Moi je suis qui?
that why he is.
Frère,
Brother,
watu waliitwa maelfu ya watu wakakutanika pale, male manabii 400 na vitu
people they be calling, thousands, thousands of people. They gathered. 400 prophets were there.
kwa mtu huyu mmoja.
Only one person.
Kasema mulete ng'ombe hizi mbili, bajichagulie ile yenyewe wataniachia, ai ndio yangu,
He said, bring two cows. They can choose. And one that will be mine.
alafu tutoe dhabihu.
Then we're going to give the offering.
Yule mwenye Mungu atajibu kwa moto.
The one God will answer by fire.
Watu wote wafuate ule Mungu wa ule mtu.
And all the people follow that God of that person.
Unasikia? Iko na yule yenye iko nasema
He knew what he's saying.
unapaswa kujiamini.
You have to trust in yourself.
Joueur wa kabumbu frère.
They play soccer player.
Mie akijua mie na yo kuna anaweza piga jongle akafanya kumgongo hivi, anajiamini, utafikiri ataikamata bongo yako.
So you can do it and play like that. He trusts himself.
Iko na experience.
He has the experience.
Hapana bavetera.
It's not like a veteran.
Unapaswa kujua nikisema kitu fulani kitatendeka hapo.
You have to know what I'm saying something. Something should happen here.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wakaitwa.
People that been calling.
Watu wakaitwa.
People that call.
Watu wakaja wengi.
Well, people came out.
Manabii hivi akasema hapa hapa sasa.
And all the prophets here.
Hakuna cha kubashiri bashiri aseme Mungu wa nani ndio wa kweli.
No need to tell and
Si ambayo zitazionea hapa kati ya huyu Mungu wa hawa watu na Mungu wa Elia.
which God is the truth. So this is the God. This is God of Elijah.
Elia, Elia mbona ya?
Elijah, Elijah, Elijah.
Amen.
Brothers.
Achwana mavi.
Bakaenda wakachagua ng'ombe yenyewe wao wanapenda.
They went and chose the bull.
Wakaikatakata vipande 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 vipande.
They cut it in pieces, they cut it in pieces.
Haya. Wakaweka kwa makuni.
And they put on firewood.
Wakaanza sasa maombi.
They start praying.
Bakaanza omba, bakaanza omba, bakaanza omba, wote hakuna.
Pray, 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 pray. And there's no fire.
Saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7. Elia hata awe.
Elijah said, what's going on?
Inawezekana Mungu wenu analala, mjaribu kumlamusha.
Maybe your God. Maybe he's sleeping. Wake him up.
Hapa ni mimango abikia.
Maybe he's sleeping.
Yabembela.
Tena mbele pige ngoma. Ti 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 ti.
Amen.
Moto utatoka wapi? Hakuna moto.
There is no fire.
Wanazizungurusha, wanazizungurusha, wanazitwanga chini.
They turn around, they turn around.
Wapi?
Oh my.
Amen, amen.
Amen.
Banafanya hata wakaja kujichana.
Mm-mm. They cut themselves. Right.
Bakumba balikuya baka shetani anakuwa anajua kupezeresha kwenye Mungu iko kusipele, shetani anakimbiaka.
When God is wrong, devil shouldn't be there.
Ndio uletake
Amen. Amen.
wewe kuwasha moto wewe uko na watoto wanaangalia kwenye walianzia mpaka hivi, mbona hakuna moto?
The people, what the time they started till now. Why there's no fire?
Wao wenyewe wakafika wakapoa.
Them they tired.
Ila akasema jamani, mnaona wameanza mpaka hii jioni yote hakuna chochote.
See? Started to this evening, there's nothing.
Kaeni tu.
Sit down.
Haleluya.
Hey.
Kaeni chini.
Sit down, please.
Kumbe Eliya alikuwa mjanja.
So Elijah, he was good.
Alikuwa anasubiria jioni.
He was waiting for evening time. Amen.
Ndio maana aliwaambia nyie mwanze asubuhi.
That's what he told them.
Jioni jua dhabihu inatolewa jioni.
So them wait to start in the morning because he knew the offering.
Haleluya. Amen, amen.
Amen.
Alivyoanza yeye sasa,
When it started,
akaanza kujenga kwanza madhabahu.
started to build the altar.
Yeye iko naenda selon la parole.
He went according to the word. Amen.
Hapa hawezi weza, moto hawezi kuya hivi kama una neno.
They came, the fire couldn't come because you don't have the word. Amen.
Weka madhabahu kajenga kulingana na zile nyumba 12 za Israeli, akajenga pia.
Put the altar, build the altar. According to the 12 tribe of Israel.
Iko naangalia na jua. Haleluya.
And you look, where is the sun?
Akawaambia chimbeni na mifereji.
Put the king over there. Mm-hmm.
Kaangalia, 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 kaangalia.
So it looked for everything.
Akawaambia mlete na mai. Msiseme labda moto ulitoka chini.
I said, man, pour the water everywhere.
Mumwage na mai mapipa kama ile, mumwage mule kiwe kipika cha mai.
Be there like water, the pound of water.
Bakamwaga, bakamwaga, bakamwaga.
They pour water, pour water.
Nyama tu ziko yule makuni hivi kwenye madhabahu amejenga.
And the meat should be over the wood.
Amen.
Amen.
Sasa ikabidi sasa aombe.
Now we start praying.
Yaani sasa aombe.
You want to pray?
Haleluya.
Amen.
Eliya akaenda sasa aombe.
Elijah, he went and started praying.
Nafikiri Wafalme 18.
Then you read Kings.
Wafalme wa kwanza 18 nafikiri.
The First Kings 18.
Eliya akaenda sasa aombe. 36. 18 36.
First Kings 13.
Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiye Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako.
Katika nondo Mungu.
Haleluya. Ijulikane kwamba wewe ni Mungu na mie
You know you are the God and I,
ndio kujiamini.
that is trust.
Yaani jua Biblia itasema Mungu atasikia kwamba mie niko mtumishi wako.
Because whatever you're going to say, God will hear. Show that I am your servant.
Haleluya. Amen, amen. Amen, amen. Na kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie e Bwana, unisikie ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiye Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wa kurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni Na mawe na mavumbi ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji, na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakisema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Oni Mungu, oni Mungu, oni Mungu,
God.
Omale Mungu kabisa.
Is the real.
Kwa nini ametokea hivi?
Why this happened?
Kuna mtu mwenye amejiamini.
There is a person who's believing or trust himself.
Haleluya.
Amen.
Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali wasiokoke hata mmoja.
Elijah said, catch all this, the Baal prophets.
Wakawakamata, na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua huko. Weka kutrash. Yalikuwa ni makubaliano na yeye wangemuua.
That was the agreement.
Ya bangeleta moto, Eliya angechinjwa siku hiyo. Ilikuwa ni makubaliano.
That was the agreement.
Amen, amen.
Amen.
Sasa nabii anasema hivi katika maombi ya Eliya,
What the prophet said. So in the prayers of Elijah,
amen, amen, alijua kwanza amefanya vyote kulingana na neno.
amen, he did all the things according to the word.
Akaanza kuomba.
He started praying.
Mkuomba yake akaomba, akatoa neno Yakobo.
In his prayer, he said, and
Hakusema Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo.
he didn't say the God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Sasa alijua Yakobo maana yake Mungu.
He said Jacob means that is a liar.
Akatoa akasema Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Israeli.
Took it out. And he said God of Abraham, Isaac, and Israel.
Israeli maana yake mbarikiwa na Mungu.
That's mean the blessing of God.
Ndio maana niliwaambia unapoomba unapaswa kujua kisha kusema.
Amen. When you pray, you need to know what to say.
Sema maneno ya mzuri.
Say the good words.
Mara mama wese. Hapana kusema nasemaka tu.
I'm just only saying. No.
Akachomoa Yakobo. Siwezi tumikisha Yakobo.
Took out Jacob. I can't say Jacob.
Hii neno Yakobo manake ni Mungu.
Jacob means liar.
Mungu atakumbuka wenyewe alifanyaka.
God will remember what he did.
Israeli.
Israel.
Na ijulikane kwamba wewe ndiye Mungu.
And it should be known that you are the God.
Na watu wote watageuka mioyo ikiwa utalamba hii.
And all the people will tell their heart, if you should come and take this.
Na Mungu akasema nitaitimiza.
God said, I complete it.
Mungu akashusha moto kalamba vyote na majivu na majivu kulamba
God bring the fire and take everything. With all the sand. Amen.
na lutu.
Even all the ashes. Hey.
Si ndio kisi Biblia inasema?
So the Bible said,
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Mnapaswa kujiamini.
You have to trust in yourself.
Avoir l'expérience de soi.
Have the experience of faith.
Wewe mwenyewe kwanza ujijue.
Yourself first. You have to know yourself. Amen. Amen.
Branham walikuwa wanaenda Finland.
Branham, they were going to Finland.
Kufika mbele ajali katendeka, mtoto akagongwa na gari, maiti hivi vyote kila kitu kwake.
You get in front, child, everything blow out.
Akakumbuka ono aliyokuwa ameliona huko
He remembered the vision that he saw here.
kaweka gari pembeni pale.
He put the car over the road for the emergency.
Vile weka emergency. Mwiachie pale.
Leave it.
Msikusanye kusanye, mwache pale.
Don't take anything.
Unakumbuka? Asema ndio.
Remember,
Mungu alikuwa ameniambia tutakumbana na kitu cha namna hii.
God told me we're going to meet this.
Kama haikutukia, kama mtoto hakufufuka, mniandike kwa mgongo, nabii wa uongo.
If it won't happen, if this person right on my back the false prophet,
Il faut avoir experience.
you have to have experience. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kama huyu mtoto hakufufuka,
If this child, I won't be raised again,
muniandike kwa mgongo.
right on my back.
48. Imani kamilifu.
48, the perfect faith.
Usiku huo wakati yule mvulana mdogo kule Finland siku hiyo hasa amelala pale maiti,
That night, so the child in Finland that day, laying there dead.
alikuwa amelala pale nusu saa, amepondwa pondwa,
So he slept there half hours,
damu ikimtoka machoni, puani na masikioni, miguu yake midogo imevunjika, ndani ya maskani soksi zake ndefu
smashed, the blood coming in the eyes, the nose, even ears, all the small legs broken. So they poor small socks.
na nyayo zake zilitokeza mwishoni mwa soksi zake, hata viatu.
All the steps get out of the socks and the shoe.
Nalitazama nami nikawazia, yule hana budi kuwa ndiye yule mvulana.
And I saw that, and I thought that must be that young man.
Nikasema, aisee,
Say, Lord,
hebu tutazame nyuma ya Biblia hiyo, ndugu Mo.
let's see back of that Bible, Brother Moore.
Ndugu Mo, angalia nyuma ya Biblia ile. Biblia yangu nilikuwa nimeviandika, ndugu Mo.
Brother Moore. I write that in my Bible.
Tukamwita ndugu Lizi.
So we call Brother Leeds.
Ndugu Mo akatazama nyuma kule, akaenda kwa ile Biblia akasoma,
Brother Moore looked there back. We went in the Bible and read.
na itakuwa kwamba Bwana asema leo, jamani, kutakuwa na nchi ambayo mna miti mingi yenye majani mabichi, miamba imerundikana, mvulana mdogo aliyenyolewa vyema sana, kijisuruali kidogo kilichofungiwa hivi, niko nasoma vyenyewe iko kwa Biblia,
And it should be that the Lord will be a land with a lot of trees and green leaves and the rocks. The small boy will be a shape and a small pants. So he's reading what that was in the Bible.
kilichofungiwa hapa kiunoni na miguu yake, soksi zake zimevutwa juu.
First the chest and the small socks. So gone up.
Atakuwa na macho ya hudhurungi, yatakuwa yamegeuzwa.
So the brown eyes and be turned.
Atauawa katika ajali ya motoka,
Should be killed in the accident will be.
bali kamwekee mikono naye atafufuka.
But lay hand on him and he be raised up.
Niko nasoma nyuma ya ile Biblia yenyewe aliandikaka,
So they read back of the Bible where he wrote.
ndilo hilo limeandikwa mle.
Now we right there, sleep there.
Alilala pale, amina, akingoja tuneno.
Yes, waiting for the word.
Nikasema kama huyu mvulana hataishi katika muda wa dakika chache tangu sasa, basi mimi ni nabii wa uongo.
And I said, if this person will not believe, so in a few minutes from now, I am the false prophet. Amen.
Niko mbarabara.
Down the road.
Kama huyu mtoto hakusimama katika dakika chache, andika hapo, mimi nabii wa uongo.
If this child will not raise up in few minutes, right on my back, I am the false prophet.
Nifukuzeni Finland.
Chased me out of Finland, but if he lived, kneel down and confess,
Bali akiishi, pigeni magoti mkatubu. Nikasema mauti hawezi kumzuia.
death will not be against him.
Nikaliita, nikaita roho yake kulingana na neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo.
I call his spirit according to the word of God in Jesus Christ.
Akaruka juu.
He's standing, climb out.
Sawa, muona imani, muona ikashika hatamu.
So you see, faith. See the faith.
Mungu alisema hivyo ndivyo hivyo.
Can catch everything.
Amen,
That's me. Amen.
katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Amen.
Amen.
Katoto kaliruka na miguu wote kupondeka, kamepona. Kui amesimama,
Child is climb up. Stand up.
mkatubu.
Confess. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
47. Kama yeye angeniambia usiku wa leo kwenda kwenye kaburi la rais na kumfufua George Washington kesho asubuhi,
27. So if you should tell me tonight, go there and grave and go and raise him out, George Washington, tomorrow morning.
ningalibalika ulimwengu mzima.
I should go to all the world.
Jamani, kama yeye angeniambia usiku wa leo kwenda kwenye kaburi la rais na kumfufua George Washington, unajua George Washington si ndio rais wa kwanza Marekani?
If you tell me tonight, go to the president's grave and raise him up, George Washington was the first president.
Branham anasema kama Mungu angeniambia uende kwa kaburi ya George Washington uende kumfufua,
Brown said, if God should tell me, go to the grave of George Washington and raise him up,
ningelienda.
I should go.
Nakwambia watu wote njoni, George Washington atafufuka leo.
Tell the people come. George Washington should be raised up again today.
Kesho asubuhi Ningalibalika ulimwenguni mzima, njooni muone ikitendeka.
Tomorrow morning, I should tell all the people of the world, come and see happening.
Ningalisema, leteni kila mpinzani, leteni kila mpinzani muwezaye mkawasimamishe hapa karibu, mtaona utukufu wa Mungu.
I should say, bring all the against me, the whatever you and stay them close to and see the glory of God.
Wekeni kiti hapa upate kuketi na kupumzika muda kidogo.
Put the chair over here that you can sit and take a rest a little while.
Yeye atakuja hivi punde mara ni mwitapo.
So you will come.
Amen.
It's how we call him.
Akija jua Mungu ndiye anamwambia aseme, anasema
You got it, come and tell him. You say, you have to trust in yourself.
ni kujiamini,
Amen.
ni kujiamini. Sasa na
You have to trust in yourself.
kuamini wewe ni nani, uko nani mbele za Mungu, na Mungu alisema nini juu yako,
Know who you are. Who you are in front of God. And God said, what about you?
na kazi yako ni ipi?
And what is your job?
Wewe uko nani? Uko nani?
Who you are.
Na kazi yako ni ipi?
And what is your job?
Na Mungu alisemaje juu yako?
What God said about you.
Ukijibu hiyo maswali, hakuna kile kitasimama.
If you know though, you answer those questions, nothing will stand against you.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.
God bless you so much. Amen, amen. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Tuwe na imani.
Amen.
Tuwe na imani.
We must have a faith.
Amen, amen.
Amen.
Mbingu zikiondoka,
Nchi ikitoweka, aminiye ataona ahadi zinadumu.
mbingu
Zikiondoka, nchi ikitoweka, aminiye ataona ahadi zinadumu.
mbingu
Ikiondoka, nchi ikitoweka, aminiye ataona ahadi zinadumu.
katika kinywaji.
Kinywaji yake tutazidi tu muda kitambo na tena, jua litaangaza, mbingu zikiondoka, nchi ikitoweka, aminiye ataona ahadi zinadumu.
Amen.
Amen.
Tena kuomba Mungu,
We go to pray God.
mbingu zikiondoka, nchi zikitoweka, anayeamini ataona ahadi zinadumu.
The heavens will be gone and the earth will be gone. The believer shall see the promise remain. Amen. Amen.
Mbingu
Ikiondoka, nchi ikitoweka, aminiye ataona ahadi zinadumu. Amen.
Amen. Tuambie Mungu atuongezee imani.
Pray God to add our faith.
Mungu atuongezee imani.
God add our faith.
Tupate kujiamini.
We should trust ourselves.
Unapokuwa mtoto wa Mungu, wewe ni Mungu, una mamlaka ulipewa na baba yako ya kwamba chochote utakachosema ukiwa umesimama kwenye neno, Mungu atakifanya.
If you are a child of God, you are God. Amen. You have an authority given by your Father. Whatever you should ask, when you stand according to the word, God should do it. Amen. Amen. Hallelujah.
Karibu ndugu Wilson kwa maombi.
Oh Lord. Bwana Yesu mpenzi wetu wa thamani, Baba, tunashukuru kwa kuwa pamoja nasi muda huu. Tunaomba Bwana utusamehe, turehemu Bwana Yesu, hatustahili, hatufai machoni pako kila muda tunapokuwa tunapumua katika dunia hii. Bwana, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo, mfalme wetu, tukiwa na hitaji la kuongezeka imani.
Amen. Amen.
Bwana Yesu, imani ni kitu kikubwa sana kwa kila muamini.
Ndio, ndio. Amen.
Tunajiita waamini lakini hatuna imani. E Yesu, tunajiita tuko waamini lakini tunaogopa, bado tunauoga.
Ndio.
Bwana Yesu Kristo, tunashindwa kujitambua sisi ni akina nani.
Amen.
Bwana Yesu, tunaomba utupatie kitambulisho, tupatie ID Bwana Yesu Kristo, kila mtu aweze kujijua yeye ni nani mbele zako, e Bwana Yesu.
Ndio. Nani? Bwana Yesu.
Tukishajijua tutajua jinsi gani ya kumpiga ibilisi kwa kila namna.
Amen. Amen.
Hakutakuwa tena muda wa kupigia mtu simu, njoo uombee mtoto wangu, kwa sababu unajua kilicho ndani yako.
Amen. Amen.
Kwa sababu tunajiamini Bwana, na hatujiamini kwa sababu ya kiburi, hatujiamini kwa sababu tuko na tunaongea sana, hatujiamini kwa sababu tunakuja kanisani sana, bali tunajiamini kwa sababu tuna neno, na hili ndilo neno ambalo lina nguvu, neno ambalo lina nguvu ya kusimama dhidi ya ila zote za Ibilisi.
Ndio. Amen. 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 Amen.
Maana Ibilisi anachokifanya tu ni kutengua neno.
Amen.
Anapotengua neno, na sisi tunakuwa hatuna ile nguvu, kwa sababu neno tayari limeshatenguliwa na Ibilisi ndani ya mioyo yetu.
Amen.
Tunaanza kuwa na mashaka, tunaanza kuwa na kuuliza maswali.
Ndio. Amen.
Baba, tunashindwa kuamini kwamba wewe unaweza kila kitu.
Ndio.
Tunaanza kusahau wewe ni Almighty, maana yake wewe ni Mungu muweza wa yote.
Oh, yote.
Tunasahau, tunaanza kuwa na maombi ya kugaragara, sijui yatakuwa lini, sijui yatakuwaje.
Ndio. Ndio. Waje.
Tunapoteza imani mara moja. Yesu Kristo, maombi yetu tunayaomba kufika pale mlangoni, tunaanza tena, hivi kweli hii ugonjwa yangu, ugonjwa unakuwa wa mtu.
Amen. Ndio. Amen.
Bwana Yesu uturehemu. Baba, tuweze kuwa na imani ya kujua tulicho mbele zako Bwana Yesu Kristo.
Ndio.
Tupatie nguvu ya kujua neno lako.
Ndio.
Tupatie nguvu Bwana ya kufanya yaliyo mapenzi yako.
Ndio.
Tupatie nguvu ya kujua jinsi gani ya kutembea na neno lako Bwana.
Ndio.
Tupatie imani Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Unasema tukiwa hata na imani ndogo kama chembe ya haradali, hiyo chembe inakuwa ni mbegu ndogo kama katorotoro.
Ndio. Amen.
Tukiwa tu kama na hako kadogo, shetani atakimbia. Oh Yesu, tusaidie Baba.
Amen.
Saidia kusanyiko la Mamre Tabernacle.
Ndio.
Tusaidie Bwana Yesu Kristo, tuweze kuwa na nguvu ya imani, tuweze kusimama.
Amen. Amen. Amen.
Hatuwezi kunyakuliwa kwa namna hii Bwana Yesu, maana tunakosa nguvu ambayo ni imani ya unyakuo. Tunakosa ile nguvu ya unyakuo Bwana Yesu. Kila mmoja hata hapa akijiuliza, je, ukija tutaenda? Bado tunaona huku nyuma kuna mizigo. Kwa nini tusitoe mara moja, Yesu? Tunakosa nguvu hata ya kujiandaa Bwana Yesu Kristo. Tupatie nguvu ya kujiandaa mmoja kwa mwingine, ya kuweza kutoa hayo yote mabaya tuliyo nayo yanayotuhukumu ndani ya mioyo yetu. Maana hatuwezi kuomba ukiwa naomba unaona usutwa unakuja mbele. Ukiwa unaomba unaona uongo unakuja mbele. Unaomba lakini hauna nguvu ya maombi.
Ndio.
Hatuna imani hata yale maombi kama hivi inafika, sababu tunaona vingi vinakuja mbele vinazuia, na inabidi kwanza tutoe hayo Bwana Yesu, ili tukiwa tunaomba tunaona hata malaika wanapokea hayo maombi na kuyapeleka.
Amen. Amen.
Haleluya! Bwana Yesu tusaidie Bwana, tupatie nguvu Yesu Kristo.
Amen.
Tupatie nguvu za kusimama kwenye neno, tuweze kusimama kwenye neno Yesu Kristo, tusisimame kwenye mambo ambayo siyo neno. Bwana Yesu, tumepewa dawa asubuhi ya leo ili Bwana tuweze kuwa na imani, tuweze kujiamini kwanza. Mtu binafsi aweze kujiamini, aweze kujiamini. Bwana Yesu, tupatie hiyo nguvu. Tusiwe tunaona ule ndugu akiniombea tu nitapona, lakini wewe je, ukiombea mtu atapona? Bwana Yesu, tupatie nguvu za kujiamini sisi wenyewe binafsi, kila mmoja aweze kujiamini. Hizo imani zikiwa nyingi, Ibilisi atashindwa kutuganga, atashindwa kutufunga, atashindwa kutupeleka kwenye njia zisizofaa. Mungu tusaidie, saidia watoto wetu Bwana Yesu Kristo, saidia watoto wetu katika njia ambayo wanayoelekea, uweze Bwana kuwaondoa katika mikono ya Ibilisi. Wapatie nguvu wazazi wetu, wape nguvu za kusimama katika misingi ya neno na kuelekeza watoto wetu, mabinti wetu, vijana wetu katika msingi wa ujumbe wa wakati. Bwana Baba, saidia mchungaji wetu, mjaze nguvu, mpatie nguvu Bwana Yesu Kristo. Saidia wazee wetu, saidia wadada zetu, saidia vijana wetu Bwana, sote tuweze kuwa katika mtindo mmoja ili kwa kupeleka gurudumu hili Bwana Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru kwa sababu utakuwa pamoja nasi, bila kusahau mahitaji yetu Bwana, wagonjwa walio miongoni mwetu uweze kuwaponya Bwana Yesu. Ni kila wakati tunakupa mahitaji yetu Bwana, uweze Bwana kutujibu, maana tumekuwa na imani. Kila mmoja anajaribu Bwana Yesu kwa moyo wote kuweza kutengeneza maisha, kuweza kutengeneza njia, kuweza kutengeneza njia Bwana Yesu Kristo kwa ajili ya kuondokana na mapepo yote yanayotuzuru. Mama yetu Biabulama Juma namweka mikononi mwako Baba, amesumbuka kwa muda mrefu. Bwana Yesu, wewe ndiye uliyemuumba. Wewe Bwana ndiye uliyemuumba, unajua maisha yake yote. Sisi hatuyajui, ila wewe unayajua Bwana. Umesema tusimame kulingana na neno lako, nami Bwana nimesimama kama mtumishi wako. Bwana Yesu, neno lako liweze kuonekana. Umesema Bwana Yesu katika maneno yako, umesema katika maneno yako matakatifu, ahadi zitafuatana na wale waaminio. Hakuna mtu asiyeamini hapa Bwana, sisi wote ni waamini. Unasema Bwana, tuombe chochote nawe utatupatia. Tunaomba uponyaji kwa ajili ya dada yetu. Hey Yesu, tunakemea huyo pepo wa moyo kuuma, pepo wa maumivu ya mwili kila wakati, pepo wa kukosa nguvu, kwa jina tukufu la Bwana Yesu Kristo aweze kusikia ameguswa na wewe mchana wa leo Bwana. Ponya na wengine walio na mapresha. Presha ni nini mbele zako Bwana? Wewe uliponya makansa watumishi waliopita. Neno lako ni lile lile Bwana Yesu Kristo, haliwezi kubadilika kamwe na kamwe na kamwe, litabaki kuwa milele na milele. Baba, utusaidie Bwana Yesu Kristo, kulingana na neno lako tunaomba uweze kutenda Bwana Yesu Kristo, tuweze kuona mkono wako. Wewe ndio utakayepewa sifa na shukrani. Hakuna mwanadamu atasifiwa, bali ni wewe Mungu wa mbinguni utakayesifiwa Bwana. Tunaomba hayo Bwana yapite chini ya damu, katika jina tukufu la Bwana Yesu Kristo. Amen.
Mungu awabariki sana. Tasimama, takumbuka na ibada ya usiku. Haleluya. Karibu Ulambi katika maombi ya kufunga ibada.
Ndiyo Bwana wetu Yesu Kristo,
Amen.
tumekwisha kulisikia neno lako ambalo linalotuhimiza kwa ajili ya kuweza kuwa na imani. Bwana, ilikuwa ni kipindi wakati ulipokuwa na mitume wako ukaweza kuwauliza swali hiyo hiyo, je, mumeweza kuamini? Bwana, walipoona makuu ambao uliweza kufanza, wakasema kwa kweli tunaamini sasa. Tunaamini ya kwamba hakuna ambaye anayeweza hata kuweza kukusaidia, kwa sababu walikuwa wanaona ni mtu wa kawaida, lakini walipoona makuu aliyotenda wakaamini kweli kweli, wakaamini Bwana. Na ndio maana wakasema pamoja na hapo utuongezee imani. Hiyo ndiyo tunayohitaji na sisi katika siku ya leo. Tunahitaji kuongezewa imani, Mfalme, mahali ambapo tunapoweka shaka, mahali ambapo tunaposhindwa, Bwana tuweze kuongezea imani hiyo, Tunapokuwa manyumbani, tunapokuwa makazini, tunapokuwa mahali popote, tunapokuwa Mungu Mtakatifu sehemu yoyote, tuweze kuendelea kukuwa watu wenye imani, kwa sababu mkifaransa ndio wanasema ya kwamba la foi c'est notre assurance, la foi c'est notre victoire. Bwana, imani ndiyo ushindi wetu. Tusipokuwa na imani hatuwezi tukashinda. Ndio maana nasi Bwana tunahitaji imani hiyo ili tuweze kushindwa kwa kila pingamizi yoyote. Tutashinda kweli kweli, Mungu Mtakatifu, kwa sababu ni ahadi ambayo uliotuahidia, ukasema ya kwamba ikiwa wewe umeshindwa na sisi tutashinda. Na ndio maana umesema sisi ni zaidi ya washindi. Ndio maana tunasema asante kwa hiyo Mfalme. Wana wako na binti zako wanataka kutawanyika, Yesu Kristo, tunaomba uweze kwenda na kila mmoja wetu. Ibada ya magharibi tunaikabidhi tena mikononi mwako Bwana, tukiomba uweze kutuongoza na kutuhimiza Yesu Kristo, kwa sababu ulisema ya kwamba hakuna mtu ambaye anayekuja kwako asipoitwa na wewe Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaomba uweze kugusa kila mmoja wetu, uweze kutia kengele kila mmoja wetu, kama vile jinsi unavyotia kengele kwa wakunywa pombe Bwana, unavyotia kengele kwa wakunywa maji, vile vile Bwana, kengele hiyo iweze kuwa ndani ya kila mmoja wetu kwa ajili ya kuweza kutusukuma kuweza kusikia neno lako. Tunasema asante kwa hiyo Mfalme, tunaamini kwamba mtakwenda kutulinda na kila ajali zozote hadi tufikapo salama, tuweze kulisifu na kulimidi jina lako. Ni katika utukufu wa jina lako Yesu Kristo tukiomba na kushukuru hivyo, amen.
Naomba tuseme naomba yake sena oeta